Wa Mungu Mtembezi. Karibu mtumishi wa Mungu. Wakati mtumishi wa Mungu anakuja hapa mbele, naomba tu tumshangilie Bwana Yesu, tumshangilie na mtumishi wa Mungu. Haleluya. Karibu.
Yes. Bwana asifiwe. Amani mnayo. Leo ni siku ya kumpiga shetani. Twende sasa. Haya. Twende. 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 Twende.
Hayawi hayawi.
Hayawi hayawi.
Sasa yamekuwa. Okay. Leo ndio ile siku yetu nzuri tuliyosubiri kwa hamu, siku ya mchuano kati ya Yesu na shetani.
Leo ndio ile siku yetu tuliyosubiri kwa hamu, siku ya mchuano kati ya Yesu
Nitasimulia faida za Yesu na za shetani, alafu nyewe wenyewe mtaniambia mnampenda nani.
Shetani. Taniambia mnampenda nani?
Sawa? Sawa. Mpo tayari? Tupo tayari. Watu wote mpo? Tupo. Na wajumbe mpo? Tupo. Mpo tayari? Ndio.
Mungu kamuumba Adamu na Eva,
Yeah.
akawaweka bustani Edeni,
Wakaishi vizuri.
Shetani kaja akawadanganya
Baya huyu
wanadamu tukaraniwa,
kwa ajili yake huyo,
lakini Yesu mwenye huruma
tena mwenye upendo.
akakubali kufa msalabani,
Umeona sasa?
akapitia na mateso mengi,
Mengi ya kila aina.
hatimaye tukasamehewa.
Haya.
Haya haya, kina baba mnampenda nani?
Yesu.
Eh?
Yesu.
Kina mama mnampenda nani?
Yesu.
Eti?
Yesu.
Na wazee mnampenda nani?
Yesu.
We.
Yesu.
Na vijana mnampenda nani?
Yesu.
Eti?
Yesu.
Na watoto mnampenda nani?
Yesu.
We.
Yesu.
Watu wote mnampenda nani?
Yesu.
Eti?
Yesu.
Na wajumbe mnampenda nani?
Yesu.
Eh?
Yesu.
Na shetani mnamwambiaje?
Hatumtaki aondoke zake.
Na shetani mnamwambiaje?
Hatumtaki aondoke zake. Oho, safi, good good. Sasa kuna mtu ana swali la kuuliza? Kuna mtu ana swali? Basi aulize. Sawa sawa. Mimi nauliza hivi, ukimtegemea Yesu unaweza kutajirika? Okay, swali zuri.
Yesu kafunga siku 40.
Ndio, ndio.
Shetani kaja kumjaribu Yesu.
Aweza wapi?
Akamwambia, ukiniabudu nitakupa mali zote za dunia.
Ipate wapi wewe?
Yesu akajibu, imeandikwa.
Ndio, imeandikwa.
Muabuduni Mungu peke yake.
Peke yake.
Shetani naye hutoa utajiri.
Aha.
Utajiri wake wa masharti.
Vigezo vingi.
Utaambiwa muwe ndugu yako, mtoto wako, mzazi wako.
La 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 la.
Utaambiwa ulale chini.
Chini tena.
Utaambiwa usivae vizuri.
Oho.
Lakini Yesu akikutajirisha,
Yesu safi,
yeye wala hana masharti
hata kidogo.
Utajiri wake ni wa milele Utajiri wake ni wa amani,
kabisa kabisa. Amani na utulivu.
Ukimtumikia shetani, mshahara wake jehanamu ya moto.
Toba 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 toba.
Ukimtumikia Bwana Yesu, mshahara wake uzima wa milele.
Ndo patamu sasa. Amen.
Haya haya, kina baba mnampenda nani?
Yesu.
Eh?
Yesu.
Kina mama mnampenda nani?
Yesu.
Eti?
Yesu.
Na wazee mnampenda nani?
Yesu.
We.
Yesu.
Na vijana mnampenda nani?
Yesu.
Eti?
Yesu.
Na watoto mnampenda nani?
Yesu.
We.
Yesu.
Watu wote mnampenda nani?
Yesu.
Eti?
Yesu.
Na wajumbe mnampenda nani?
Yesu.
Eh?
Yesu.
Na shetani mnamwambiaje?
Hatumtaki aondoke zake.
Na
Shetani mnamwambiaje?
Hatumtaki aondoke zake.
Yesu asifiwe. Na kanisa, mnampenda nani? Yesu. Mbona hamuitikii? Mnampenda nani? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tuko live kabisa kutoka Kinondoni, Dar es Salaam, Tanzania. Ni Feel Free Church kwa Bishop Emmanuel Mgaya ama Masanja Mkandamizaji. Kwa wewe ulioko maeneo ya Kinondoni, hujachelewa sana. Unaweza ukafika mahali hapa.